Okay bana, Murat moja haishiki, mbili haikamati, tatu wala haigandi. Sasa hapa amemfuata mchepuko na anaanza kumwashia moto, kumwambia Damla, umezingua, ubongo wako unafanya kazi kweli? Yaani umeenda kuweka uhusiano na mke wangu. Damla, Damla, unanipa mimi wakati mgumu. Una mchezo gani? Unafikiria mchezo utakuwa salama? Sasa bidada Damla yeye anachokitaka apewe thamani kama mke wa bwana mkubwa Murat. Sasa hapa analazimisha, unataka unithamini, mimi ni mwanamke wako. Hey, sasa bwana mkubwa Murat zile kelele kabisa, afanya uamuzi kwamba mimi na wewe basi. Akaamua sasa kufungua mlango. Wakati anafungua mlango, bidada anamwambia ukiondoka nitaenda kumwambia mke wako kila kitu. Murat akarudi kumwambia, sikiliza, fanya hivyo ujutie kuzaliwa, najua huwezi kufanya, ole wako mke wangu afahamu. Sasa bidada Damla akaachwa pale akiwa anadondosha machozi, yani kashavurugwa, kashachanganyikiwa. Jioni yake ilipofika, bwana mkubwa Murat akarudi zake nyumbani, mke akamwambia, mume wangu uko sawa, nikuwekee chakula? Anambia hapana, chochote, ambaye mimi niko fresh. Sasa bwana mkubwa Murat akamwambia, mke wangu, kwani tusiende vacation kati ya Paris ama London? Tafadhali nakuomba uchague. Ambao basi kama ni hivyo poa, akakumbatia mke wake. Sasa asubuhi palivyokucha, huyu mfanyakazi akamwambia Murat, baadaye kidogo utakuwa na kikao. Ambia poa. Bidada Damla anaamka, anakagua simu, anakuta sasa mke wa Murat ameposti, afu ameposti sasa vacation kati ya London ama Paris. Sasa zile posti zikamchanganya bidada Damla, akabidi amcheki bwana mkubwa Murat. Murat akamwambia hivi, sikiza, mimi na yeye tushamalizana. Bidada Damla akachukua laptop akaanza sasa kufuatilia maisha ya bidada Neslihan, mke wa bwana mkubwa Murat. Ndipo alipogundua kwamba mke wa bwana mkubwa Murat alikuwa na mdogo wake, afu alijua kisa alikuwa na mahusiano na mume wa mtu. Sasa hapa bidada Neslihan, mke wa bwana mkubwa Murat, alikuwa anataka kufahamiana na huyu mwanamama ambaye nimeona bado amechagua Paris ama London. Sasa akaongea ongea naye kidogo, alipoongea naye akarudi sasa kwenye gari lake. Akarudi kwenye gari lake anakuta na ujumbe kutoka kwa Damla kwamba ameniacha, nimeamua kujiua. Bidada akachanganyikiwa kinoma, na akaanza kupiga simu kwa ambulance kwamba dada, nahitaji msaada, kuna mtu anataka kujiua huko. Sasa bidada mwenyewe Damla ameshaanza kuchukua madawa, anaanza kuyafakamia. Akafika mpaka nyumbani kwake, mpaka ndani. Sasa amefika mpaka ndani, huku bidada Damla akashafakamia yale madonge, tumbo linaanza kujinyonga nyonga, akafungua mlango afu pu, akajidondosha bila kujua kwamba Neslihan huyo Damla mwenyewe papo anamfanyia maigizo kama wewe Damla amka, Damla amka. Watu wa huduma ya kwanza ambulance wakafika pale, akamchukua mtu mpeleka mpaka hospitali. Amekuja mgonjwa wangu na ambulance, ambaye ndio amekuja. Sasa bidada Neslihan, hii tukio ambayo Damla amelifanya alishawahi kumtokea ndugu yake, kwa sababu alijua kwa ajili ya mume wa mtu. Ndipo Neslihan ambaye hivi mgonjwa wako yuko sawa, ni jambo tu kidogo, amefakamia dawa. Akamwambia basi poa. Sasa bidada Neslihan akaenda kumtembea Damla, akamwambia hali yako ikoje? Hali yangu ipo sawa, ipo fresh kabisa. Kwa nini umefanya hivyo? Hapo ndipo bidada Damla anazidi kumpa pressure Neslihan kwa kumwambia hivi, bora nijiue, huyu mwanaume ni kwangu ni kila kitu. Machozi fulani. Akamwambia basi isiwe kesi, bika kuchukulia chakula ili uweze kuweka tumbo lako sawa. Akamwambia sawa. Akamwambia basi nakuomba upumzike, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Huyu mwanaume tutajua jinsi ya kumfanyia akupende. Akamwambia asante na kuelewa na kushukuru. Sasa bidada Neslihan akaondoka huku Damla akifurahia ushindi kwa sababu ameshaweza kumtawala bidada Neslihan. Je, Neslihan akijua atamfanyaje Damla?